Seme tu kwamba kwanza nakishukuru sana chama changu, shukuru sana kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ambayo iliketi jana na kuweza kuniteua mimi kuwa ndiye nitakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu ambao utafanyika tarehe 31 ya mwezi huu wa 7 katika jimbo la Mashariki. Niseme tu niwaambie wananchi wa jimbo hili la Singida Mashariki, sababu kuu za kuchukua fomu katika kugombea ubunge huu, sababu ziko nyingi, lakini naweza kusema chache. Kwanza, nimekuwa mkuu wa wilaya katika wilaya hii, nimejijua majumba yote, nimejua vijiji vyote, lakini zaidi nimejua changamoto tulizonazo. Nilichoangalia kitu kinachopungua ni uwakilishi wa wananchi. Nilikuwa kama kiongozi wa kiserikali, kuna mambo nilikuwa naona yanapungua. Mwakilishi wa kuwakilisha wananchi hawa wanyonge alikuwa hayupo. Sasa kama mzalendo sikuwa na sababu ya kuendelea kulalamika. Katika utaratibu wa kawaida hutaki kulalamika, na wanasema kulalamika ni miongoni mwa mambo ya unyonge. Niliona nisilalamike, niingie nikapambane kuhakikisha changamoto za wananchi naziondoa.
Sawa sawa.
Kwa nawatia shime wana jimbo la Singida Mashariki, wasisononeke.
Sawa sawa kaka.
Tupo vijana ambao tuko tayari kwa ajili ya kupigania jimbo hili,
Sawa sawa.
lakini hakuna kijana ambaye atakuwa sambamba ambaye anaweza kusaidia maendeleo haya. Lazima kijana huyu atoke Chama cha Mapinduzi. Rais wetu anafanya jambo zuri sana la kuleta maendeleo. Anashusha fedha, analeta maendeleo, anaonesha dhamira yake, lakini anakosa, anakatikia njiani, anakosa wakilishi kwa wananchi. Mbunge huyu amekuwa kwa miaka 10 sasa inaenda, lakini hajawahi kusimama bungeni akiongelea maji, akiongelea afya, akiongelea elimu ya watu wa Singida Mashariki. Hatuwezi kuwa tumenyamaza wapiga kura 59,000 wa jimbo hili eti tunasubiri mtu mmoja aamue yeye, sisi tumwache. Haiwezekani. Sisi tunaenda tutahakikisha kwamba maendeleo endelevu ya jimbo la Mashariki yanapatikana, tuunganishe nguvu kubwa zinazofanywa na Mheshimiwa Rais. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni.